Ni kama simba ungurumaye. Unafikiri utamwona shetani na mkia? Never, never, never. Ushoga uko ni kama simba ungurumaye akitafuta mtoto wa kiume wa mtu ameze. Usagaji ni kama simba ungurumaye anatafuta mtoto wa mtu ameze. Ulevi, madawa ya kulevya ni kama simba ungurumaye. Do you think you will see the devil with a tail? No, hautamwona shetani na mkia. The friends of your sons, marafiki, ndugu, jamaa. Do you know shetani alimshindwa Yesu nyikani wakati anamjaribu? Hello? Hello, mmepotea? Mnasikiliza? Good. Kwenye yale majaribu ya Yesu, wakati Yesu ameenda kujaribiwa nyikani, do you know shetani alishindwa kumweza? But do you know Yuda alimweza Yesu kwa wepesi kabisa? So unaweza ukamuovercome devil with the tail, lakini ukashindwa kumovercome devil with the lipstick. Unaweza ukashindwa kumovercome devil with the suit. Ila shetani mwenye mkia ukimuona kwa kwenye usiku tukiwa tumelala, tukiwa tunakemea kwenye mapita pita yetu ya akili, tunawaza shetani na mapembe. Hana mapembe. Wengine wanakuja na suti nzuri namna hii. They have Benz, they have limousines, wana competition, wana makampuni mazuri, wana social media nzuri, they are looking nice, amazing, gorgeous. Kila mtu akiwaangalia mjini ana aspire kuwa kama yeye. Shetani sio mjinga. Akija na mapembe anajua utamjua, maana ndio story ulizopewa Sunday school. Ndio story ulizopewa Sunday school, umechorwa picha ya shetani lina mapembe. Who told you that? Shetani bustanini mwa Adam hakuingia kama shetani mwenye mapembe. Bustanini mwa Adam shetani aliingia kama nyoka. Na Biblia inasema nyoka alikuwa mwerevu. Lile neno mwerevu maana yake alikuwa akizungumza kupangia agenda. You love to hear. Kwa maana yake the woman was pulled. Angalia kilichomfanya yule mama ale matunda. Hakula matunda kwa sababu alikuwa na njaa. Na Biblia inasema matunda yale yalikuwa yanafurahisha kwa kutizama kwa macho. Maana yake something was looking beautiful. Mama akashindwa kuvumilia akaingia nayo. Now the question is, inakuwaje siku zote anakutana na yale matunda, anapishana nayo, lakini leo baada ya kupewa maneno anayaangalia matunda kwa jicho la tofauti. So it's like amefunguliwa macho. Have you ever noticed in your life, wako marafiki zetu wengi ambao hawakuwahi kunywa pombe mpaka walipokutana na mtu aliyewaongelesha kuhusu pombe. Where are we? Sisi tumejipangaje kukamata fursa kwenye miaka 60 inayokuja? Kama kanisa la Mungu tumejiposition vipi kupambana na hayo yanayokuja? Maana awamu iliyopita imestaafu, 60 ya kwanza imestaafu. Maana desturi za nchi yetu, mtu akifikisha miaka 60 anastaafu, alafu anakuja Tanzania nyingine. Hii Tanzania mpya inayokuja, nani amejipanga kuiweza? Tanzania inayo embrace teknolojia, Tanzania inayo embrace uhusiano wa kimataifa, which is good. Tanzania inayo embrace milango kufunguliwa ya taifa, which is good. Tanzania inayo embrace new technology. Nani amejipanga? Kanisa tumejipanga pangaje? Kwa sababu when new technology comes, huwa na uhakika kuna vitu ambavyo vitakuja pia hatujavizoea. Hey, ya Parus. Tanzania yenye Netflix ambayo watoto wetu wanaangalia movie ambazo ndani wanaonyeshwa watoto wa kiume wakibusiana wao kwa wao, inaanza kuletwa kuwa normal, inaanza kuwa normal. Mdogo mdogo unaipenda movie, unaipenda series fulani kali nzuri, unaangalia La Casa de Papel, unaangalia Money Heist, alafu unaona mwanaume mmoja anampenda mwanaume mwingine, wanabusiana, ushoga unakuwa publicized kwenye movie, kwenye series ya movie. Alafu the series wanahakikisha wanakutengenezea series ya movie ambayo mama, sijui kwenye kizazi chetu mlikuwa, wacha niongee na watu wa kizazi chetu kwanza. Mama, wazee wengine nyinyi hamjui mambo ya movie, kwa hiyo mnaona tu kawaida. Ngoja niongee na watu wa kizazi changu.
You are looking at the movie, you are watching movie, alafu unaona wanaume wanapendana, wanaoana. It is normal now kwenye Instagram zetu kuona wanaume wanafunga ndoa na zina pop up hapo. Inaanza kuingia ndani ya mioyo ya watoto wetu kuwa kama ni normal. Mbona kawaida? Mbona kawaida? Mbona fulani ameoana mume wake na akili tu darasani? We are not aware. Shetani kama simba ungurumaye yuko ndani ya simu ya mwanao and you are not aware. Akili yako inawaza shetani yuko kuzimu, yuko kwenye Instagram ya mtoto wako. Akili yako ukiwa unaomba, unaomba kwa jina Yesu, narusha moto, mapepo, mapepo hayako hivyo unavyofikiri. Nateketeza kwa moto. Yapi? Tangu mmeanza kuyateketeza, kwa nini asiteketee? It is normal now. It is normal. Unakuta kwaya inaimba na style inazocheza, unajua kabisa huyu ni Diamond Platnumz. Na Mungu wa dunia yake, mimi simlaumu. Anafanya biashara, yeye ni mfanya biashara. Kwa yeye anakusanya chochote anachokiona bora. He is a smart guy. For your information, I love him. Mara mwingine anashangaa unampenda. Hey, Yesu anawapenda wote. Mimi nani niwachukie? Mimi nani nimchukie? Can I shock you? Can I shock you? Uovu.